Ulimwenguni watu wote watambua, Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua, Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta.
Maelekezo kwa mkurugenzi wa VETA kwamba vijana hawa wakimaliza kozi hii basi na wao watambuliwe rasmi kama mafundi rasmi, wapatiwe vyeti ambavyo vitakavyowawezesha kwenda kuajiriwa ama kujiajiri wenyewe. Kwa hiyo nao hawa tunawatia kwenye ule mkumbo wa jana, na wengine watakao kuja nao pia wataenda kwenye mkumbo huo huo kwa kuzingatia vigezo na masharti vilivyopo. Kwa hiyo vijana msijali, mkimaliza kozi hizi, watakaomaliza kozi hii basi watatambuliwa rasmi ajira, lakini pia watapata vyeti ambavyo wenyewe wataamua kutafuta ajira kwa hicho cheti ambacho pia kinatambulika, lakini pia ataamua ama kujiajiri kwa ujuzi ule ambao alokuwa nao yeye mwenyewe. Lakini pia nichukue fursa hii ndugu yangu Deo nikuombe kwamba tuangalie namna baina ya Emirate Alluminium na chuo cha VETA kuweza kuanzisha Center of Excellence, kwa sababu tukisema vijana wote tuwe tunakuletea huku tutakuwa tunakujazia, lakini tukianzisha Center of Excellence na ukatusaidia kupata ile teknolojia ambayo inatakiwa kuwepo hapo japo kwa udogo wako, ambapo vijana wataweza kufanya practical pale, ili wakija huku tayari wanakuwa na ujuzi ule ambao unaotakiwa huku. Kwa hiyo tukuombe sana utusaidie, hatuna shaka na uzalendo wako, umebeba vijana wengi nyuma yako, unaona hapa na wengine wengi wako katika maeneo tofauti ya Tanzania. Unafanya kazi nzuri sana na tunakuomba katika hili utusaidie mkishirikiana na VETA lakini na wizara kwa ujumla. Lakini pia nimefurahishwa sana na kazi ambazo zinaendelea hapa, lakini pia nimefurahishwa na mtaala ambao tunaenda kuuzindua leo. Mimi binafsi nitadhamini vijana 10 kutoka jimbo langu, watakuja kujifunza ili na wao waweze kukrosisha ule utaalamu upande wa pili.
Ndugu mgeni rasmi, katika kipindi cha miaka zaidi ya 20 mimi binafsi na timu yangu tumekuwepo kwenye biashara ya aluminium, kwa maana tukiwa kama suppliers tulikuwa tunaagiza bidhaa za aluminium na vioo tunaziuza kwenye maduka yetu na sehemu mbalimbali. Lakini kwa namna ya pekee sana nichukue nafasi hii kumshukuru kila mmoja, lakini kwa namna ya pekee sana nishukuru hawa mafundi waliokaa mbele yetu, kwa sababu hawa ndio vijana ambao wamefanya hata sasa Emirate ikawa ambapo inapoonekana ipo, kwa sababu wao ndio ambao wanaofanya bidhaa yetu iweze kumfikia mlaji wa mwisho, kwa sababu sisi tunauza profile, ndio maana tunaitwa Emirate Alluminium Profile, lakini wao wanauza madirisha. Wao ndio wanafanya mteja wa mwisho anaweza kupata madirisha. Kwa hiyo wao ndio wawezeshaji, wao ni daraja kati yetu sisi na wale final consumer. Kwa hiyo hawa ni watu wa muhimu sana kwenye biashara yetu. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, hicho ndicho kilichonisukuma kwa dhamira ya dhati kabisa nikaanza initiative ya kushirikiana na VETA kuona Namna ambavyo tunaweza kuwatambua hawa rasmi na kuwapa vyeti na imani wakitambuliwa na wao wataona thamani ya kazi ambayo wamekuwa wakiifanyia nchi hii kwa miaka mingi, kwa whatever walijifunza katika namna ambayo haikuwa rasmi, lakini tayari ni watu wenye ujuzi, na tungetamani serikali itambue ujuzi huo na iurasmishe rasmi. Kwa VETA kuzindua mtaala huu sasa, maana yake tunakwenda kuanza kufundisha vijana wadogo wanaomaliza darasa 7 form 4 waanze kujifundisha kazi hii na kuiona kama ni ajira rasmi, ambapo wataingia mtaani na kwenda kujiajiri moja kwa moja kupitia kazi za aluminium na glassworks.
Kwa juhudi zilifanyika kuhakikisha kwamba tunatengeneza mtaala ule kwa kupitia wataalamu kutoka kwenye kiwanda cha Emirates Aluminium ambao wamefanya kwa kazi kubwa na kwa muda mrefu wamejitahidi kutuambia nini kinachotakiwa kufundishwa. Na sisi kama watekelezaji tuliweza kuhakikisha kwamba tunaandaa huu mtaala. Na tunashukuru mtaala ule ulipita prosesi zote zinazotakiwa za kuona kwamba una ubora na viwango vinavyohitajika kwa ajili ya kutolea mafunzo. Kwa hiyo ilipita katika vyombo vya ndani vya VETA, ilipita kwa wadau na mwisho wa siku ilienda kwa regulator ambaye alienda kuupitia na kuuthibitisha kwamba mtaala huu unaweza kutumika kutolea mafunzo katika eneo hili. Kwa hiyo ni eneo ambalo tunasema ni stadi ambayo ndo mara ya kwanza imetengenezewa mtaala unaojitegemea. Lakini mtaala huu kwa kushirikiana sasa na wenzetu kiwanda kutengeneza huu mtaala. Kwa hiyo jambo hili na lenyewe pia limetupelekea sasa kuona yale ambayo serikali inatuelekeza sisi kama vyuo kushirikiana na viwanda na waajiri kuhakikisha kwamba tunatengeneza mitaala ambayo inaendana na mahitaji ya soko la ajira, ambayo inaendana na kwamba mtu akifundishwa, akipewa ule utaalamu, akienda basi mtaani ana uwezo wa kuutumia na ana uwezo mwisho wa siku wa kutekeleza shughuli mbalimbali na mwisho wa siku kujiingizia kipato. Na sisi tunaishukuru serikali. Mwezi wa pili mwaka huu serikali iliandaa mwongozo wa namna ya vyuo kuweza kushirikiana na viwanda na waajiri ili kuhakikisha mafunzo yanayotolewa katika vyuo yanakidhi mahitaji ya soko. Na Mheshimiwa Naibu Waziri, nipende kusema kupitia swala hili sisi kama VETA tumeona dhahiri kwamba ushirikiano baina ya viwanda na vyuo ni muhimu, kwa sababu unatupelekea sasa kutengeneza kitu ambacho tutakapoenda kumfundisha mtu akienda kule mtaani basi anaenda kukitumia. Kwa sisi tumeona kabisa kwamba kuna umuhimu mkubwa wa mashirikiano hayo. Lakini pia
Sheria hii, kampuni yetu pendwa ya Emirate tumekuwa tukiwa na semina ambazo nafikiri zimekuwa zikienda kikanda. Kwa kweli kabla ya mtaala huu tulikuwa hatuko sawa, ila tunawashukuru Emirate wamekuwa wakitubeba, wakiitisha semina mbalimbali ya kuweza kutoa ujuzi kwa hawa jamii unayoiona, lakini kitanzania kiujumla. Kwa niaba ya mafundi wote tunatoa shukrani za dhati kwa serikali, VETA, Emirate Aluminium na wadau wote waliofanikisha mafunzo haya. Tunaamini kuwa hatua hii italeta mapinduzi chanya katika sekta ya ufundi wa aluminium na ufungaji wa vioo nchini. Mwisho, tunaahidi kutumia vyema fursa hii kwa kujifunza kwa bidii, kuzingatia viwango vya ubora na kuchangia maendeleo ya taifa letu kupitia kazi zetu.